Pale tulipoishia ni katika kitabu cha Luka. Luka tuliangalia, hebu naomba tusome tena, na leo tutaishia mstari wa 14. Nilisema usome sura nzima. Kitabu cha Luka sura ya pili, Biblia inasema mstari wa 8, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji, nchi ile ile ambako Yesu alizaliwa, walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu. Haijulikani ni kwa nini mwanadamu anapotembelewa na malaika, anapotembelewa hata wakati watu wanapopata mafunuo Yesu amewatembelea, mara nyingi kuna hali ya hofu. Ile hofu mara nyingi naamini inatokana na kwamba tuko conscious na dhambi zetu, na kwa hiyo tunatarajia hukumu zaidi. Kwa tunapoona malaika ama Mungu mwenyewe ametutembelea, tunadhani si kwa mema bali ni kwa hukumu zetu. Kwa hiyo watu hawa walipotembelewa na malaika waliingiwa na hofu. Mungu atusaidie tuelewe, si mara zote Mungu anatutembelea kwa ajili ya hukumu. Anatutembelea kwa sababu analo jambo jema la kufanya katika maisha yetu. Katika neno la Mungu hapo Biblia inasema malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaong'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, sijaja kwa shari, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Jana tuliliangalia jambo hili kwamba ni kwa nini habari ya Yesu kuzaliwa duniani ni habari njema kwa watu wote, sio kwa ajili ya Wayahudi, si kwa ajili ya kabila fulani, watu wa rangi fulani, watu wote. Maadamu unaitwa mtu, habari hii ni kwa ajili yako, si kwa ajili ya Wakristo, ni kwa ajili ya watu wote, si kwa ajili ya watu wa mjini, ni kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya wasomi, ni kwa ajili ya watu wote. Na hizi habari ni habari njema kwa ajili ya watu wote. Alikuja kwa ajili ya mwanadamu kwa ukamilifu wake wote, awe amesoma awe hajasoma. Tatizo la mwanadamu ni moja, linafanana. We have a common problem and therefore a common solution. Kwa hiyo Mungu akaja kwa ajili ya wanadamu wote, wawe ni Waafrika au ni Wazungu, wawe ni Waebrania ama ni Waarabu, wawe ni Wachina, wawe ni Wajapani. Amekuja kwa ajili ya wanadamu wote. Neno la Mungu linasema, maana leo katika mji wa Daudi. Leo ina maana kuna siku moja Iko kwenye register ya kwamba lilifanyika jambo hili leo, na kwenye eneo halisia, haikuwa juu hewani, ilikuwa kwenye mji fulani, labda ni Manyoni, labda ni Dodoma mjini, labda ni Iringa. Kwa hiyo ni eneo maalum, eneo kabisa, ikimaanisha ni duniani, kwenye dunia halisi. Tukio limetokea katika siku maalum kati ya siku za historia ya wanadamu, katika dunia halisi ya maisha ya watu limetukia tukio hilo. Nini? Amezaliwa. Amezaliwa nani? Mwokozi. Nani? Kristo. Nani? Bwana. Amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Mara walikuweko pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu wote, kwa watu aliowaridhia. Napenda tuangalie na tafsiri zingine za Kiswahili, kwa sababu hapa nina mambo mengi tutakayoyaangalia. Luka sura ya pili, nitasoma kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Katika sehemu hizo walikuwako wachungaji wakikesha usiku mbugani kulinda mifugo yao. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote. Wakaogopa sana. Malaika akawaambia, msiogope, nimewaleteeni habari njema ya furaha kubwa itakayowapata watu wote. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu. Kwa ajili yenu wanadamu, sio kwa ajili yetu sisi malaika. Ndiye Kristo Bwana. Na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa horini. Mara kundi kubwa la jeshi la mbinguni likajiunga na huyo malaika, wakamsifu Mungu wakisema, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu anaowafadhili. Biblia yetu tuliyoizoea imesema kwa watu aliowaridhia, lakini hapa anasema kwa watu anaowafadhili. Neno kufadhili ni sehemu au ni madhihirisho ya neno aliyowapenda, kwa sababu anayependwa anafadhiliwa. Aliyowaridhia maana yake amewapenda. Neno Biblia tafsiri nyingine ya Kiswahili inaitwa Neno, nayo ngoja nisome tuone kilichoandikwa hapa.
Luka sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 14. Biblia inasema, katika eneo lile walikuwako wachungaji waliokuwa wakikaa mashambani wakilinda makundi yao ya kondoo usiku. Ghafla tazama, malaika wa Bwana akawatokea, na utukufu wa Bwana ukawang'aria kote kote, wakaingiwa na hofu. Lakini malaika akawaambia, msiogope, kwa maana tazama, nawaletea habari njema za furaha itakayokuwa kwa watu wote. Leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amefunikwa nguo za kitoto na kulazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika wakimsifu Mungu wakisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Nitasoma kwa tafsiri ile ile ya neno kitabu cha Ufunuo. Angalia Ufunuo sura ya 12 na tutaangalia Ufunuo sura ya 12, tusome mistari kadhaa hapo. Ufunuo sura ya 12, Biblia inasema maneno yafuatayo. Nitaanza na mstari wa 7. Basi palikuwa na vita mbinguni. Unaelewa, hii vita ilifanyika dhambi ilipoanza. Hapajawahi kuwa na vita mbinguni kabla ya dhambi. Kwa hiyo uelewe, katika uumbaji wa Mungu, kwenye hicho kinachoitwa the universe of God, kukatokea kitu ambacho hakikuwepo mwanzo, kinaitwa dhambi. Na dhambi ilipotokea iliwafanya malaika wagawanyike, wawepo wanaomtii Mungu, kwa hiyo hao ni malaika watakatifu, na wale walioasi pamoja na Lucifer, hao ni malaika waasi. Wakapigana. Mikaeli ambaye ndiye aliongoza malaika watakatifu na malaika zake wakapigana na hilo joka. Neno joka is a metaphor kwa jina la shetani, anaitwa joka. Pamoja na malaika zake likapigana nao, lakini joka na malaika zake wakashindwa, na hapakuwa tena na nafasi yao huko mbinguni. Lile joka kuu likatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani akatupwa chini. Huyu joka aitwaye Ibilisi na Shetani alipotupwa chini, ndipo hapo katikati tayari mwanadamu, kwa maana ya Adamu na mkewe Eva, walikuwa tayari wameshaumbwa, tayari wanamiliki, tayari wanatawala, wana utukufu wa Mungu, wanayafanya mapenzi ya Mungu. Lakini huyo joka aitwaye Ibilisi na Shetani akawafuata. Yeye adanganyaye akamdanganya kwanza Eva, Na baadaye madanganyo ya Ibilisi kwa Eva yakawa na matunda kwa Adamu, kukawa na anguko la mwanadamu, ambayo hiyo ndio imeleta yote tunayoyaona. Biblia inasema lile joka kuu likatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani, aupotoshaye ulimwengu wote. Biblia nyingine imetumia au danganyaye. Akatupwa chini duniani, yeye pamoja na malaika zake, wakatoka mbinguni wakatupwa chini. Yeye Ibilisi pamoja na malaika zake wakatupwa chini. Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa wokovu na uweza na ufalme wa Mungu wetu umekuja na mamlaka ya Kristo wake, kwa kuwa ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, anayewashtaki mbele za Mungu usiku na mchana. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wala wao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Watu wengi wanaosoma bila kuelewa lugha ya kinabii wakati mwingine haifuatishi mlolongo, chronological order. Hata wewe ukiingia tu katika ulimwengu wa roho unaweza ukasema unalotakiwa kusema mwisho ukalisema kwanza, na linalotakiwa kulisema kwanza ukalisema mwisho. Utaelewa nitakapokuwa naendelea. Kwa hiyo furahini ninyi mbingu na wote wakaao humo, lakini ole wenu nchi na bahari, kwa maana huyo Ibilisi ameshuka kwenu akiwa amejaa ghadhabu, kwa sababu anajua ya kuwa muda wake ni mfupi. Ole wenu nchi na bahari, ole nchi na bahari, kwa maana huyo Ibilisi ameshuka kwenu akiwa amejaa ghadhabu, kwa sababu anajua ya kuwa muda wake ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitapenda kutumia tafsiri hii zaidi. Tuangalie Injili ya Yohana sura ya 10. Injili ya Yohana sura ya 10. Neno la Mungu linasema, nitaanza na mstari wa kwanza. Amini, amini nawaambia, yeye asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupitia kwenye lango, lakini akwea kwa kupitia kwenye lango. Asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupitia kwenye lango, lakini akwea ndani kwa njia nyingine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Kwa mujibu wa hoja tuliyoisoma sasa kwenye kitabu cha Ufunuo, Shetani hakuja katika nchi kwa njia ya mlango. Mlango wa kuja katika nchi, kwa sababu nchi walipewa wanadamu.
Ni kupitia mlango wa uzazi wa mwanamke. Mwanamke ndiyo humzaa mtu akapewa mamlaka ya kukaa katika dunia. Lakini ajaye mwingine bila kupita kwenye huo mlango wa kuzaliwa na mwanamke, ina maana yeye si damu na nyama, na hii dunia si mali yake, na lazima anakuja akiwa na malengo mengine. Tumesoma ikasemwa, ole wa nchi na ole wa bahari, kwa maana huyo ibilisi ametupwa kwenu, naye ana ghadhabu, ili hali anajua ana muda mchache. Sasa neno hapa linasema huyu kwa sababu hajaja kwa mlango, lazima atakuwa ni mwizi na lazima atakuwa ni mnyang'anyi. Kwa hiyo alikuja akiwa na malengo ya kuendelea kupambana na kusudi la Mungu, hata kama ameshindwa mbinguni. Akaja duniani akiwa na malengo ya kupambana na kusudi la Mungu, na alichofanya ni kunyang'anya na kuiba vile alivyokabidhiwa Adamu, vile alivyokabidhiwa mwanadamu. Mwanadamu ni Mungu wa dunia hii. Adam, wewe ukatawale kila kilicho kwenye nchi, hata vile vinavyoruka angani ukavitawale, hata vile vilivyo katika bahari ukavitawale. Wewe nimekupa na uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Utazaa na mtaongezeka watu wa namna yako. Adam, wewe utakuwa Mungu juu ya dunia hii. Nimekupa mamlaka, nimekukasimia uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa neno la Mungu linasema mlinzi humfungulia lango na kondoo huisikia sauti yake. Wanadamu wote duniani mbele za Mungu wanaitwa kondoo, na nchi inao walinzi. Wako walinzi ni malaika. Lakini baadaye wanadamu wanapookoka, kwa kuwa wao ndio wenye mamlaka juu ya dunia, wao ndio wanaompa mamlaka mlinzi alindaye nchi. Walinzi walindao nchi. Maneno ya wanadamu wanaoyajua mapenzi ya Mungu katika maombi huwapa mamlaka walinzi wanaolinda nchi na wanaolinda bahari. Hivyo ndivyo tunavyojua kwa maandiko. Neno linasema huwaita kondoo wake kwa majina yao, kuwatoa nje ya zizi. Nitaruka nije nisome katika ule mstari wa 7. Kwa hiyo Yesu akasema nao tena akawaambia, amini amini nawaambia, mimi ndimi lango la kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi lango, yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Yesu Kristo Kwa upande wa wanadamu ambao wameshaanguka, mlango wa kuja kwa Baba, yeye ndiye mlango. Lakini kwa upande wa wanadamu wanaotoka mbinguni kuja duniani, mlango ni mwanamke. Lakini wale walioko duniani wanaotaka kumjua Mungu, wanaotaka kufika Mungu aliko, njia na mlango ni Yesu Kristo. Wale wote walionitangulia, ikiwa ni pamoja na dini zote zilizotangulia, ikiwa ni pamoja na mbinu mbalimbali ambazo wanadamu walijitengenezea za kuwafanya wamjue Mungu, zote zimewekwa kwenye grupu la wanyang'anyi na wezi. Lakini kondoo hawajawasikia. Ndio maana dini karibu zote hazikuwahi kufanikiwa, kwa sababu hazikuwasikia. Yaani wanadamu hawakusikia sauti ya hao waliojifanya ni wachungaji wa wanadamu, kumbe ni mapepo, kumbe ni majini, kumbe ni miungu mingine. Neno linaendelea kusema, bali mimi nalikuja ili watu wawe na uzima, tena wawe nao tele. Yesu alikuja duniani ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa ukiwa na huu ufahamu ya kwamba ilishatamkwa duniani ole, na baharini ole, kwa sababu ametupwa kwenu Ibilisi. Na tayari Yesu anamtaja hapa ni mnyang'anyi, tena ni mwizi. Sasa inapotamkwa katika Injili ya Luka kwamba mimi malaika nawaletea habari njema zitakazowapata watu wote, habari zenyewe ni kwamba amezaliwa Mwokozi, yani ametoka katika ulimwengu wa roho, ametoka katika umilele, huko ambako watu hawaonekani, amekuja kwa wanadamu, ametoka kwenye ulimwengu wa roho, amekuja kwenye ulimwengu wa asili ya kawaida, from the supernatural realm to the physical. Yesu amezaliwa. Huyu ametoka mbinguni, amekuja duniani ambako kuna giza. Jana tuliona kwa mujibu wa Isaya 8 mstari wa 21 na 22, giza. Lakini hilo giza liliondoka alipozaliwa Yesu. Kwa hiyo wanadamu wapo kwenye mauti, wanadamu wapo kwenye magonjwa, wanadamu wapo kwenye laana, wanadamu wapo kwenye vifungo, wanadamu wapo kwenye maonezi. Tuliona jana kwa maneno ya Nabii Isaya, wengine walikuwa wanapigwa kwa fimbo, lakini ile fimbo imevunjwa kwa ujio wa Yesu. Wengine walikuwa wanaonewa kama vile Wamidiani walivyokuwa wanaonea, walikuwa wanawanyang'anya mazao, wanawanyang'anya mifugo, wanawanyang'anya watoto, wanawanyang'anya wake, walikuwa wanawaharibia maisha yao, lakini silaha zao na nguvu iliyokuwa inatumika mpaka wakaonewe zimeunguzwa kwa moto kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo. Walikuwa katika bonde la uvuli wa mauti, walikuwa gizani, walikuwa katika njaa kubwa, wanatarajia toka mbinguni hakuna msaada.
Wanatarajia kutoka kwa wafalme, hakuna msaada. Wanatarajia kutoka kwa marafiki zao wanadamu, hakuna msaada. Ni sawa na ilivyo sasa. Kila mmoja na namna yake katika maisha. Unaweza ukapatwa na madhila fulani, unaweza ukapata na changamoto fulani, unaweza ukapata shida, yaweza ikawa ni ya kifedha, yaweza ikawa ni ya kifamilia, yaweza ikawa ni ya ajira, yaweza ikawa ni afya, yaweza ikawa sijui ni nini. Kila mmoja na jambo lake ambalo linamkereketa kiasi ya kwamba anaweza hata asilale, kiasi ya kwamba anaweza hata akawa analia bila kujali ni mwanamume au ni mwanamke. Hali ya namna hiyo ndio inayoelezwa na Isaya sura ya 8 mstari wa 20, 21, na inaelezwa na Isaya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ndio ambao tunaelewa kwa maneno ya nabii aliyeandika kitabu cha Ufunuo anayesema, ole wa dunia, kwa maana sasa yuko Ibilisi ambaye ana ghadhabu, akijua na muda mfupi. Tumeona ametajwa kwamba ni mwizi, ametajwa kwamba ni mnyang'anyi, ametajwa kwamba ni muuaji, na huyo ndiye aliyekuja kwa Adamu akamnyang'anya mamlaka ya dunia, akamnyang'anya urithi wa dunia. Maana dunia alikuwa amekabidhiwa Adamu, na wanyama wote alikabidhiwa Adamu, na mali zote alikabidhiwa Adamu, na hali nzuri ya hewa na umiliki wa dunia yote alikabidhiwa Adamu. Adamu akawa ni Mungu wa hii dunia. Lakini shetani kwa udanganyifu, kwa sababu ni mpotoshaji kama tulivyosoma kwenye Ufunuo, akampotosha Adamu na mkewe, wakapoteza walivyokuwa navyo. Lakini Mungu alisema kwake Adamu, kwa uzao wa mwanamke huyu, kwa uzao wa mwanamke kutakuja ukombozi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15 ilitabiriwa ya kwamba kutakuwa na ukombozi, kutakuwa na njia ya kutoka, kutakuwa na namna ya kuepuka haya yaliyojiri kwa sababu ya anguko. Huyu huyu mwanamke atatunga mimba naye atazaa, na mzao wa huyu mwanamke atamharibu Ibilisi. Hebu sema amen. Ndiyo inatajwa hapo. Mariamu hakuwa anaelewa sana, Yusufu hakuwa anaelewa sana, dunia nzima ilikuwa haielewi sana. Mwokozi kweli nimemzaa mimi, kweli sina hata jina katika jamii, mimi Yusufu na kwa mlezi wa mwokozi wa dunia, hivi ni kweli? Sasa malaika akaja, yule yule aliyetumwa wakati mimba inaingia, malaika yule yule akaja, na baada ya kutoa taarifa likaja jeshi la malaika. Haya matukio yalikuwa yanataka kufunika ule unyonge, ule udhalili, ule uduni ulioonekana kwa Yesu. Yote haya yalikuwa ni makusudi na mipango ya mbingu juu ya dunia, lakini sasa ili watu waelewe wanachoambiwa ni kweli, malaika wakaja wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumsifu huyo mtoto. Nilisema jana, napenda nirudie, watoto huwa wanazaliwa, wanakuwa, wengine wanasoma, wengine kwa sababu ya familia walizotoka wanakuja kuwa wafalme, wengine wanakuja kupitia mambo mbalimbali ya kisiasa, wanapambana, wanakuja kuwa watu wa namna fulani. Huwa inatokea. Lakini huyu ni ambaye kabla hajazaliwa ni mfalme, kabla hajazaliwa ni Mungu, kabla hajazaliwa ni Mwokozi, lakini ajabu amekuwa mtoto. Sasa kuzaliwa kwake Ni njia ya halali ya Mungu kuja katika mambo ya wanadamu. It was God intervening into the affairs of mankind. Ni Mungu anaingilia mambo ya wanadamu. Hakukuwa na namna nyingine Mungu alingelikuja duniani ili awaokoe na huyo ambaye yuko katika nchi kwa wakati ule, Ibilisi, Shetani, ambaye ndiye ameleta tatizo mbinguni na tatizo analiendeleza duniani. Kwa hiyo wanadamu wanalo tatizo tayari. Tatizo lenyewe sio shetani mwenyewe, tatizo lenyewe ni dhambi, na dhambi ina matokeo. Warumi 5 mstari wa 12 inasema kwa njia ya dhambi imekuja mauti. Kwa hiyo dhambi huleta mauti. Sasa tunaambiwa amekuja kutoka mbinguni kwa njia ya kuzaliwa, ambayo ni njia halali, ambayo ni njia ya kisheria. Hata walioko rohoni wakija duniani wakiwa katika hali ya roho hawatakuwa wanaoperate kisheria kwa sheria hizo hizo alizoziweka Mungu mwenyewe aliyeiumba mbingu na dunia. Kwa hiyo alikuja kupitia kuzaliwa. Kwa hiyo tangazo la kwamba amezaliwa ni tangazo la kwamba Mungu amekuja. Kwa hiyo hii ni habari njema inayo negate taarifa ya kwanza, ole wa ulimwengu. Sasa inatamkwa, mfurahi kwa maana kazaliwa Mwokozi. Hebu sema amina. Haleluya. Amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo, tena ndiye Bwana. Hebu sema amina. Na wale malaika wakaanza kuimba wimbo wa malaika walioimba. Nataka tuuangalie, tutohoe mambo fulani kutoka hapo. Biblia inasema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia, kwa watu aliowafadhili, kwa watu aliowapenda, iwe amani. Na hii lugha imetumika sio lugha ya Agano Jipya, ni lugha inayofanana kabisa na iliyokuwa inatumika kwenye vitabu vya Agano la Kale. Neno amani ni wokovu. Iwe wokovu kwa wanadamu kutoka kwa Ibilisi na mambo yake mbinguni, kukatangazwa wokovu. Lakini baadaye Yesu alivyokuja duniani akaja akafanya na ile mission ya msalabani, kukatangazwa wokovu katika vyote alivyoviumba Mungu. Yesu ndiye anayetajwa mbinguni na duniani, yeye ndiye Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye Mwokozi aliyekuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao, kuwaokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi na kuwaokoa wanadamu kutoka kwenye madhara ya dhambi. Hivyo najua kwamba Yesu hajaja tu kutufanya tusamehewe dhambi, amekuja kutuwezesha tuweze kufanya ambayo huwa hatuwezi bila uwezesho wa kimungu. Kuna mambo tunajikuta tunayafanya hata kama hatutaki, tunayafanya. Na kwa sababu hiyo kuna mambo yanatufuata hata kama hatutaki, yanatufuata. Yanatufuata. You Yuko dada mmoja, yeye alipendana na mtu, hawajaokoka. Alivyopendana na huyo mtu, mtu huyo akawa anamtunza, kwa sababu wanawake wengine wasio na ufahamu wa kimungu hudhani ushirika wao na mwanamume ni pesa. Nje ya hapo ni ngumu sana kuelewana mwanamume na mwanamke mwenye akili hiyo ya anguko. Kwa hiyo alikaa na huyo binti, huyo kijana akaa naye, na kwa sababu alikuwa na pesa akamsaidia kwa mambo mengi mpaka akamsomesha, akasoma chuo kikuu akamaliza, anapata kazi. Kumbe huko huko chuo kikuu alishaanza kuwapenda wengine. Kwa hiyo akamtema yule mkaka aliyemsomesha, akamtema yule mkaka aliyemfanya angalau aonekane mjini. Maana hata ukiwa mzuri vipi, ukiwa huko una hali ya duni, unaweza hata uzuri wako usionekane. Sasa yuko mtu amekuona akakutengeneza. Watu wengine huwa hawajui. Lakini nilipokuwa naona hii taarifa nikajua ni kwa sababu ya anguko. Akili ya wanadamu hujikuta wakafanya mambo yasiyotakiwa kufanya kwa sababu ya anguko. Hawataki kuyafanya kiuhalisia. Ndio maana wanapoonyeshwa mapungufu yao na madhara yao huwa wanapiga magoti na kusema unisamehe, ni shetani tu. Lakini mtu mwingine anajiuliza, ni shetani tu, kwani alikuja hapo saa ngapi? Si wewe ndio umefanya? Sasa kwa sababu yule mtu naye hakuwa mtu mzuri, kwa hiyo yeye alichofanya ni kumloga huyo dada. Akawa anatokewa yule yule mkaka, anatokea nyumbani kwao akidhania ndiyo yule mwanaume wake, kumbe sio. Anazungumza naye, wanafurahia, wanakuwa pamoja, lakini baadaye anajionyesha vile alivyo sasa. Ile ilimchanganya yule mdada, alikuwa na matatizo makubwa. Mwisho aliishia kumuua yule mwanamume ambaye ndiye alisababisha akamwacha huyu mwanamume. Huyu kwa sababu ni mchawi, haikuwa rahisi kumuua. Lakini nataka tu kukuonyesha kwamba yote mawili yanayofanyika, mwanaume mwenyewe na huyo mwanamke, yote ni ndio hiyo ishara ya kwamba mtu, ndio hicho kilichosemwa na Isaya kwamba wanadamu wanaangalia mbinguni hawapati msaada, wanaangalia katika nchi hawapati msaada, wanatafuta msaada kwa waganga na wachawi, hakuna msaada. Biblia imesema hakuna asubuhi. Wanatafuta msaada kwa wanadamu wenzao. Mara nyingi watu naenda kwa watu watupe msaada na ushauri, lakini kumbe ndio hao hao wanaotuonea wivu, wanaotaka mabaya tupate badala ya mema. Kwa hiyo kwa ujumla wake mwanadamu huwa anajikuta yupo katika mazingira anaohitaji msaada wa Mungu tu. Ndio anasema malaika, hii ni habari njema ya furaha kuu, kwa sababu amekuja Mwokozi. Kaja Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani. Kaja huyu akiwa na malengo ya kumdhibiti mwizi, akiwa na malengo ya kumdhibiti mnyang'anyi.
Akiwa na malengo ya kumdhibiti aharibuye, akiwa na malengo ya kumharibu auaye. Shetani atakuwa katika udhibiti kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika sura hiyo hiyo angalia mstari wa 30. Kwa maana macho yangu yameuona wokovu wako. Alivyomwona Yesu amemweka mikononi mwake, akasema macho yangu yameuona wokovu. Macho yangu yameuona wokovu uliowekwa tayari machoni pa watu wote, nuru kwa ajili ya ufunuo kwa watu wa mataifa na kwa ajili ya utukufu kwa watu wako Israeli. Yesu amekuja ili giza lilokuwa limefunika mataifa, giza lilokuwa limefunika Israeli, giza lilokuwa limefunika wanadamu. Yeye Yesu ndiye nuru. Kwa hiyo yeye ni Mwokozi atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao na nguvu ya kuwafanya wafanye hiyo dhambi. Anawaokoa kwa maana si tu kuwaondolea hukumu juu yao, bali anawaokoa kwa maana ya kuivunja nguvu ya dhambi kwenye maisha yao. Wanaokolewa kwa maana wanasamehewa na wanapewa nguvu ya kushinda hiyo dhambi. Wanawekwa huru, wanaokolewa, wanakombolewa, wanakuwa salama katika mikono ya Mungu. Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaelewa moja kwa moja anapotajwa kwamba ni Mwokozi. Sasa sisi hatukuwepo wakati anazaliwa. Lakini kwa nini imeandikwa? Imeandikwa tupate kujua kwamba ujio wa Yesu duniani ni ujio wa wokovu katika maisha yetu. Na pale unapompokea Yesu katika maisha yako, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza, wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa maana wale wanaompokea, maana yake wanaoamini habari zake, wanapewa uwezo wa kuzaliwa mara ya pili na kuwa wana wa Mungu. Hawa wanaokolewa. Kwa hiyo wanachotakiwa kujua, kwa nini tuko kwenye somo hili, tujue kwamba kumbe kuwa na Yesu katika mioyo yetu ni kuwa na wokovu. Unapaswa ujue una Yesu, maana yake una wokovu. Wokovu sio kitu fulani hivi. Wokovu sio tukio fulani hivi. Wokovu ni mtu halisi anaitwa Yesu Kristo. Yuko ndani ya maisha yako, maana yake unao wokovu. Sasa changamoto za maisha ni halisi, na ndio maana alizaliwa kwenye dunia halisi. Changamoto za maisha zinatokea kwenye siku za kawaida kabisa hizi hizi. Inaweza ikawa ni Jumatatu, inaweza ikawa ni Jumatano, inaweza ikawa ni Jumapili, inaweza ikawa ni Jumamosi. Mambo yanaweza kutokea. Amesema katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 14, amesemaje? Mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 anasema hivi katika mstari wa 13, anasema Musa akawajibu Waisraeli, msiogope, simameni imara, nanyi mtauona wokovu Bwana atakaowapatia leo. Hawa Wamisri mnaowaona leo kamwe hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu. Hebu hapa tupate ladha ya Kiswahili hiki huwa kintamu zaidi. Hapo 14 mstari wa 13 anasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mtu wa Mungu, ni muhimu sana kuelewa hii habari ilitokea na ni kweli, tena ni miaka mingi, lakini kwa nini bado ipo kwenye maandiko? Ipo kwenye maandiko kutukumbusha ya kwamba tujue tunao wokovu, na wokovu una maana ya amani. Wokovu una maana ya afya. Wokovu una maana ya kupewa mahitaji yote. Wokovu una maana ya kushindiwa vita. Wokovu una maana ya kuwa na haki, usijisikie hatia moyoni. Wokovu una maana ya maongozi ya Mungu, usiwe na hali ya kuchanganyikiwa. Huo ndio wokovu. Sasa yanapotokea mambo katika maisha yakachanganya fikra zako, usisahau unao wokovu. Simama tu. Taarifa ya daktari inapambana na hicho unachokijua na ulishapewa tayari, wokovu. Taarifa ya benki inapambana na hiyo taarifa ya ukweli wa kwamba unao wokovu. Huo msukosuko nyumbani na mmeo na mkeo ni habari tu inayopambana na huo ukweli ya kwamba wewe unao wokovu. Angalia Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na ule mstari wa 17. Biblia inasemaje? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 17. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 17. Biblia inasemaje? Sura ya 20, samahani, mstari wa 17. Biblia, tuanze mstari wa 15 tupate kuelewa. Amesema, akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe ya mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Unapata taarifa ya ugonjwa, simama tu, wala usipigane wewe. Hii maana yake Usimame katika uhakika wa neno la imani juu ya wokovu ulioupata kupitia Kristo Yesu, ambaye tumeambiwa amezaliwa kwa ajili yetu. Ni Mwokozi. Nikiwa naye nijue nina wokovu. Nikiwa naye nijue nina uponyaji. Nikiwa naye nijue nina amani. Nikiwa naye nijue hata kama ni mhitaji, uhitaji wangu haupo maadamu yupo Yesu. Nikiwa naye nijue nina ushindi dhidi ya vita yoyote inayonifuata. Nikiwa naye nijue nina ulinzi. Maana hayo yote niliyoyataja ndio wokovu. Sasa anasema jua ya kwamba huo wokovu unao. Majeshi ni makubwa yanakuja kuangamiza familia. Majeshi ni makubwa yanakuja kuangamiza ukoo. Majeshi ni makubwa yanakuja kuangamiza maisha yako. Ni ugonjwa usiopona, ni shida ya kiafya, ni shida ya akili, ni shida ya familia. Lakini neno la Mungu linasema simama. Maana yake uwe thabiti katika neno la imani ulilo nalo, ukauone wokovu katika mazingira yale. Wewe usione mauti katika yale mazingira, usione jeneza katika yale mazingira, usione mauti, usione talaka, usione kuachishwa kazi kama bado unaipenda, usione kufa mapema, usione mikosi, usione mabalaa, usione laana kama wengine wanavyoona tatizo tu dogo, nimelaaniwa. Wewe laana yako haipo, unaye Yesu ambaye ndiye wokovu wako. Tambua unao wokovu. Haleluya, kwa sababu ya kuwepo kwake Yesu. Lakini habari njema zaidi ni hivi, huyo Yesu anayekuja ndiye yule mfalme aliyetabiriwa. Wafalme walikuwa na kazi ya kuwaokoa Israeli na maadui zao. Huyu anayekuja amepakwa mafuta ya kuja kuwaokoa Israeli na maadui zao. Wale waliowaonea amekuja kukomesha maonezi yao. Wale waliowanyang'anya haki zao amekuja kuhakikisha haki zao zinasimamiwa. Ndio maana anaitwa Masihi. Lakini ni Bwana mtawala wa dunia yote, mtawala wa mbingu na nchi. Kwa hiyo akisha kukuokoa hakuna wa kusema sijui nini, hakuna wa kusema fyoko fyoko, maana kuna upanga unaokulinda kuhakikisha wokovu wako unakuwa secure. Hebu sema amen. Sema tena amina. Mwokozi wa ulimwengu. Tutaendelea kuangalia kwa nini sasa Mungu amevaa mwili akawa mwanadamu, lakini wakati huo huo ni Mungu. Tutaendelea kuangalia, maana kipindi hiki ni muhimu sana kuelewa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili imani yako isiwe katika msisimko, iwe katika uhalisia. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tuweke koma hapo, tutaendelea. Naomba usimame. Naomba usimame upate maombi ya mchungaji Katarina. Amen.
Sakantareaba rakantariaba kureaba ondareaba sika. Wakati tumesimama, hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya kweli ambayo tumeipokea katika jioni ya leo. Fungua kinywa chako umshukuru Mungu. Ikiwa umesikia kweli ya Mungu ikinena juu ya maisha yako kwa habari ya Yesu Kristo, yeye ambaye ni Mwokozi, yeye ambaye ni Bwana.
katika maisha yetu. Hebu fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Rakantariabakuriaba hondariabasakantariaba randoriabakuriabasika rokomoshakantariaba. Nisikie sauti za watu wanaomshukuru Mungu katika jioni ya leo kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo hapa duniani. Huyo ambaye amekuja pasipo halali, anaitwa mwovu Ibilisi Shetani. Amekuja si kwa namna ya kupita katika mlango. Amekuja yeye ni mharibifu, amekuja yeye ni mnyang'anyi, amekuja yeye ni mwizi. Lakini Yesu Kristo amekuja kupitia mlango halali, na mtumishi wa Mungu amesema mlango ulio halali wa kuja duniani ni mwanamke. Yesu alizaliwa kupitia mwanamke, yeye ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, yeye ambaye ni Masia katika maisha yetu, yeye ambaye ni Mungu mkamilifu. Rakantariabasika randoriabakuriabasaka rikantariabasika ondariabakuriaba rakantariabasika. Pendwa, mshukuru Mungu ikiwa umeisikia kwa usahihi hiyo kweli ambayo imeachiliwa kwetu. Ni kweli ambayo imekuja kutufungua, kututoa katika shida za muda mrefu ambazo zimedumu katika maisha yetu, kwa sababu neno la Mungu linasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Yesu amekuja kushughulika na dhambi, lakini sio dhambi tu, na madhara ya dhambi, na madhara ya dhambi, madhara yanayotokana na dhambi. Unajua dhambi ndio ambayo imeruhusu magonjwa, ndio ambayo imeruhusu changamoto mbalimbali kwenye maisha yetu. Yeye lakini huyo Yesu ambaye amezaliwa kama na mwanamke aliyekuja duniani kihalali, amekuja kukomesha mateso, amekuja kukomesha magonjwa, amekuja kukomesha vifungo, amekuja kukomesha maonezi. Rakantari saka ondari ya basika. Una changamoto gani katika jioni ya leo? Una changamoto gani? Inawezekana kweli hii imeletwa kwa ajili ya mtu mmoja, kama ambavyo siku zote ni wanasema ya kwamba Yesu anapokuja anakuja kwa ajili ya mtu mmoja. Utasema Yesu amekujaje? Yesu anakuja kupitia nabii wake, maana huyo ndiye mjumbe anayekuja na neno Bwana. Huyo mjumbe huja na neno la Bwana. Maana yake Yesu amekuja kwenye maisha yako. Maana yake Yesu amekuja kwenye maisha yangu. Anakuja kwa ajili ya mtu mmoja. Alipokuja kwenye lile birika, alimwona yule mgonjwa aliyekuwa amepoza kwa muda wa miaka 38. Alikuja kwa ajili yake tu ili apate kumponya. Inawezekana kweli hii imekuja katika jioni ya leo ni kwa ajili ya mtu mmoja tu, ili Bwana apate kumponya, ili Bwana apate kumfungua, ili Bwana apate kumweka huru, ili Bwana apate kumbariki na kumwinua. Lakini neno la Mungu linasema walikuwepo wajane wengi, lakini nabii akatumwa kwa mjane mmoja. Walikuwepo wakoma wengi, lakini alitumwa kwa mkoma mmoja tu. Inawezekana hii imekuja kwa ajili yako wewe mtu wa Mungu. Bwana anataka uifahamu kweli hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ili kwamba uwekwe huru, ili kwamba uponywe, ili kwamba ufunguliwe. Ondari ya basaka rakantari ya bakuriaba randori ya basaka, ili upokee haki yako, ili upokee baraka zako, ili uondokane na maonezi. Rakantari ya basika, kweli inatuweka huru wapendwa, kweli inatuweka huru. Tunaingia katika haki ambayo tunatakiwa kuipata kama wana wa Mungu. Kwa ajili yetu Yesu amezaliwa, kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Sikiliza mtu wa Mungu, huyo Yesu ni Mwokozi, huyo Yesu ni Mwokozi, huyo Yesu ni Mwokozi, huyo Yesu ni Bwana, huyo Yesu ni Bwana. Rakatari ya basika randori ya basika, huyo Yesu ni Kristo, huyo ni Masihi, kwetu amezaliwa ni Masihi. Huyo Yesu ni Kristo, yeye ni mpakwa mafuta. Rakatari ya bakuriaba, hebu mshukuru Mungu. Andari ya basika, huyo Yesu aliyezaliwa yuko ndani yako, huyo Yesu aliyezaliwa yuko ndani yangu. Ikiwa Mwokozi yuko ndani yako, ikiwa Masihi yuko ndani yako, ikiwa Bwana yuko ndani yako, waweza kuwa huru, waweza kutoka kwenye Shida ulionayo, waweza kutoka kwenye changamoto ulionayo, waweza kutoka kwenye maonezi ulionayo. Iamini kweli ya Mungu. Neno limetumwa ili litutoe kwenye maangamizi. Neno limetutuma ili tupate kupona. Rakatariaba ondariabasaka rakatariabasika randariabakuriaba rakatariabasika. Wale malaika wakaimba wakasema, na iwepo amani duniani kwa watu ambao Mungu amewafadhili, kwa watu ambao Mungu amewaridhia. Hao watu ambao Mungu amewaridhia ni wakina nani? Ni mimi pamoja na wewe. Hao watu ambao Mungu amewapenda ni wakina nani? Ni mimi pamoja na wewe. Amani ni wokovu, ni kutoka kwenye dhambi, ni kutoka kwenye magonjwa, ni kutoka kwenye vifungo, ni kutoka kwenye laana. Rakatariabasika andariaba randariaba rakatariaba ondariaba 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 saka rakatariaba sika randariaba sika. Wakati wa umekwisha, mtu wa Mungu, kweli imekuja itutoe huko. Wakati wa kuteseka umekwisha, mtu wa Mungu, kweli imekuja itutoe huko. Randoriabasika, nyosha mikono yako miwili juu. Ondariabasika ondariabasika rendoriabasika rekantariaba. Nimwite tena mchungaji sasa. Rakantariabakuriaba rondoriabakuriaba rendoriabasaka ondariabakuriaba ondariaba ondariaba ondariabasika rakantariaba ondariaba rakamaraba rakamaraba
Sinde rikando narimakasanda oyamando narimayanta. Alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi, alidhihirishwa aiondoe dhambi, alikuja katika mwili na nyama ili amharibu Ibilisi.
rokamaraba rokamaraba orabasika rokamaraba ondariabasika rokamashantariaba ramaraka rokamosaka rokamosika maraba rokamosika maraba rokamosentereba rokamosekentereba rokamarabasaka rakamarandariaba randariabakuriaba rokamosenterebo rendoriabakuriaba rendoriabakuriaba rokamosantariaba rakamarandariaba rondoriamaseketeriaba rokamosantariaba rekantariaba rondoriabakuriaba rondariabakuriaba rakamamamaraba rakamamamaraba reketerebo randoriaba rekantariaba rekantariaba rondoria.
Hebu unavyomshukuru Yesu, unavyomshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu, ona vile ambavyo shetani hana nguvu tena juu ya maisha yako, hana mamlaka juu ya maisha yako, na kazi zake zimeharibiwa kwa sababu ya mauti ya Yesu ya msalaba, kwa sababu ya mauti ya Yesu ya msalaba. Ni ukimwi umeharibiwa, ni utasa umeharibiwa, ni kansa imeharibiwa, ni ugonjwa wa moyo umeharibiwa, ni mateso katika mwili yameharibiwa, ni mateso ya kifamilia yameharibiwa, ni kukataliwa kumeharibiwa, ni kazi za kichawi maishani mwako zimeharibiwa, namna yoyote ya kishetani imeharibiwa. Kwa kuwa Yesu alizaliwa, umekuja urejesho. Kwa kuwa Yesu alizaliwa, kumekuja ukombozi. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninakomesha maoneshi yote ya Ibilisi, ninayavunja na kuyaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama katika ibada hii unayo changamoto yoyote, iwe ni ya kiafya, iwe ni ya kifamilia, iwe ni ya kazini unakofanya, iwe ni chochote, iwe ni ya kifedha, njoo tu hapa mbele tukamshukuru Mungu kwa neno tulilosikia.
Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone.
Shida yako imekoma. Yeye amekuja ili akomeshe kazi za Ibilisi.
Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji,
Amekuja ili aharibu kazi za Ibilisi. Amekuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele, wawe na uzima kisha wawe nao tele. Oriamando narimakasanda rikando narimakasanda remekosha kando narimakasanda remento ribakosika rikataria rabakosinda yemendo narimagozinde rabosa kanda noramainda.
ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana
Alikuja ili tuwe na uzima, alikuja ili mauti ikomeshwe, alikuja ili dhambi imezwe na matokeo ya dhambi yamezwe kwa uwepo wake yeye.
utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako tupone.
Oh, haleluya! Rikando na rimakasanda remento ribakosika rikataria rabakosinda. Uone wokovu ulionao tayari, uone uponyaji ulionao tayari, uone huo.
Wewe ni
Simama katika uzima, Simama katika imani ya kwamba wewe ni mzima.
Ponya, ewe ni Bwana, wewe ni Bwana
Simama katika imani ya kwamba unavyo tayari, kama kuja kwa hitaji la kupata. Umeshatendewa, imeshakuwa kwa sababu ya Kristo Yesu.
uponyaye, wewe ni Bwana
Umeshakuwa mzima, umekwisha kupokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rikanda na ramakunta anterevekama ilabu.
ponyaji. Ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponya, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye.